Wa majani chai katika kaunti ya Embu wameonywa dhidi ya kuvuka mipaka na kupanda majani chai kwenye misitu katika eneo hilo, jambo linalochangia uharibifu wa misitu. Akizungumza katika eneo la Ndunduri, naibu kamishna wa kaunti Walter Ngaira amewataka wakulima hao kuzingatia mipaka katika jitihada za kuhifadhi misitu. Haya yanajiri huku mwakilishi wadi wa Nginda Maurice Macharia akisihi serikali kupunguza ushuru wa mafuta na bidhaa muhimu zinazotumika katika upanzi wa chai ili kuongeza mazao.
Hapa mahali tuko, hii ilikuwa ni water catchment area, kulikuwa na mto unapita hapa, lakini because walikuwa wamepanda ile eucalyptus ikaanza kukauka, lakini tumejaribu kufanya trials pale chini na tukaona kwamba ile mto imeanza kurudi kama hapo awali. Ndio sababu tuko hapa siku ya leo tunapanda hii miti. Kwa hivyo langu ni kuwasihi wananchi wa eneo hili kwamba wasiweze kukatakata miti ovyo ovyo wakitafuta kuni. Tayari tuko na mipango ya kuwasaidia kuona kwamba waharibu mazingira. Tuko na partnership na county government ya Embu kuona kwamba tuna zile tunaita energy saving jikos ambazo kuanzia Alhamisi, Ijumaa tulikuwa tuna launch na governor na tunapatia kina mama ili wawache kukatakata miti ovyo ovyo. Kwa hivyo wale ambao tutapata wakikata miti kiolela tutaweza kuchukua sheria, na kwa hivyo nawaona kwamba wasikatekate miti ovyo ovyo, waweze kuhifadhi mazingira yetu ili tuweze kupata mvua ya kutosha. Na tayari ukiangalia hata hii mto yetu imeanza kuflow. Kwa hivyo tusaidie wale ndugu zetu ambao wako katika ile eneo zingine kama kule Mbeere chini ambapo wanapitia changamoto ya kupata maji. Ningependa pia kuwasihi wananchi kwamba hapa hii Nyayo Tea Zone inatupatia ile tunaita buffer zone ambapo tunaweza jaribu kuzuia ile msitu yetu isiharibiwe. Kwa hivyo kuna wale ambao wanafanya kazi hapa tayari ni vijana wetu ambao nataka ni watumie katika ile spirit ya policy kwamba tupatie information wale ambao wanakuja kuingia katika msitu wetu na kuharibu msitu, watupatie ujumbe mara moja, tutachukua hatua, kwa sababu wameona tayari ile benefits wanapata kwa kuweza kukua na hii Nyayo Tea Zone hapa kwetu, kwa sababu wanapata ajira ya kutosha. Kuna wakati tunaenda mpaka tunakosa hata leba ya kuchuna majani, especially wakati wa high season.